Kufungwa kwa likizo ndefu, wazazi wamehimizwa kuwahusisha watoto katika majukumu nyumbani na huduma za kijamii. Washikadau wa elimu wameeleza kuwa changamoto kubwa za malezi wakati wa likizo zimeonekana, huku wakiwaelekeza wazazi kuwajenga watoto kuwa wenye kuwajibika, wakisisitiza kwamba kazi za mikono kama sehemu muhimu ya mtaala wa umilisi. Susan Locho na mengi zaidi.
Likizo ndefu imewadia. Zaidi ya siku 60 za michezo, mitandao, usingizi wa pono na miale ya jua. Lakini katikati ya furaha hiyo kuna tahadhari kwa wazazi. Katika msimu huu wa likizo ndefu ya muhula wa tatu, viongozi wa kidini, elimu na serikali wanatoa wito kwa wazazi kuangazia malezi ya watoto wao. Padri Michael Kimani amefungua ukurasa wa tahadhari akisema kanisa linakumbana na changamoto nyingi zinazoanzia nyumbani pale ambapo wazazi hushindwa kuwapa watoto mwongozo wakati wao wakizamia kwenye majukumu ya kila siku.
We are finding it very challenging nowadays to keep our children to take upon their lives with responsibility as you would wish them to live, given the activities of the parents and how busy they are with their lives today.
Mtaalamu wa elimu Kezia Kimani anatupa mwanga wa matumaini. Anasema kuwa wazazi wana fursa ya kuwahusisha watoto katika huduma za kijamii.
As you're going to the farm, there are those who are capable now of holding a jembe and doing the cultivation. Go with them. When you're doing the community service, you're visiting the sick, go with them. Let them learn how to serve others.
Kwa mujibu wake, kazi hizo si adhabu, bali ni mbegu ya kuwajenga kuwa viongozi wenye uwajibikaji na moyo wa huduma. Washikadau wanasema kuwa kazi za mikono si tu za nyumbani, bali ni silaha ya mafanikio katika mfumo mtaala wa sasa.
It's all about a holistic child to be developed in that manner. Emotionally, academically, it has to be holistic.
Create time for your children, create time for yourself to be with the children, and make sure that you check out and everything that your child does.
Kulingana nao, likizo hii si tu ya kupumzika, bali ni fursa ya kuwajenga watoto kuwa bora. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Asante sana Susan Locho kwa